Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu nikujuze kile ambacho kinaendelea kunako mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini kabla sijazungumza chochote, pamoja na ndugu yangu hapa mwamba kweli kweli kutoka Tabora Yusuf Katalambula, tunapewa nguvu kubwa na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Cha kufurahisha zaidi, waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, aje kutamba nayo mjukuu wako. Hivyo ndivyo ambavyo Bati Bora wanaendelea kukupa bati ambazo utaendelea kufurahia maisha kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Katalambula Yusufu kutoka Tabora, unajivunia kuzaliwa Tabora?
Naam. Naam. Ya, najivunia kuzaliwa Tabora na najivunia yale yote ambayo yanafanywa na wanatabora wenzangu.
Ndio mambo mazito kweli kweli haya.
Hatari.
Bwana Katalambula Yusufu, wanasema wacha inyeshe ili tuone wapi panavuja. Hiko ndicho ambacho kimetuleta nyakati hizi kwa ajili ya kuzungumza.
Sahihi.
Nimeona vyombo vingi vya habari vimeripoti taarifa ya Young Africans baada ya game na Tabora United.
Yep. Sahihi.
Yanga kukubali kile kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri.
Yes.
Waliitisha kikao cha ghafla management ya klabu hiyo pamoja na benchi la ufundi chini ya mwalimu Gamondi ili kudiscuss mustakabali wa klabu hiyo kwenye mechi za hivi karibuni.
Yep. Gamondi.
Trend imekuwa mbaya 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 mno.
Mbaya. Sahihi.
Tulizungumza hapa wakati ligi tu inaanza michezo miwili kama si mitatu, tulisema Yanga amebadilika, Yanga bado hawajajipata.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi. Yep.
Lakini kwa kweli alikuwa anapata matokeo ya bao moja, mabao mawili, watu walikuwa wanaona kama vile tunapiga tantalila, kama vile tunapiga soga.
Tunapiga Yanga alikuwa hapo katika objective. Ilikuwa kama ile Simba ya kocha Roberto Oliveira Robertinho, ilikuwa ni objective, akawa anashinda goli 1-1.
Ndio. Yes.
Simba akawa anaamini kwamba bado hapo katika malengo, mwisho wa siku wakaja kufunga goli 5, akaona kweli kule ambapo anaenda ni pagumu. Pengine labda na hiki inaweza kaa kimetokea kwa Young Africans.
Sawa, kubwa zaidi ni kikao ambacho kiliripotiwa na vyombo vingi vya habari kwamba baada ya game wanatakiwa wakutane.
Yes.
Wengine walisema Serena Hoteli, wengine walisema Avic Town, wengine wakasema Salamanda Tower kwa ajili ya kikao na kocha wa klabu hiyo.
Yeah.
Lakini sasa taarifa za uhakika hizi hapa ambazo mimi nakupa Yusuf Katalambula.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Bana, kwenye haya mambo ya matetesi zile za ndani kweli kweli kwenye hizi klabu, sidhani kama una shida wala shaka na mimi.
Sina shaka wala shida.
Una shaka wala shida eh? Na hata watazamaji wa Data Sports wanajua zile taarifa za ndani kweli kweli kutoka kwenye hivi vilabu, hapa ndipo mahala pake.
Kabisa kabisa. Yes. Sahihi kabisa.
Kikao jana kilifanyika lakini cha kusikitisha ama cha kushangaza, kikao kilikuwa kinamlenga kocha mkuu wa klabu hiyo.
Ndio. Ndio.
Umeona vizuri Miguel Gamondi, yeye ndo akalengwa aje atoe maelezo kwa nini timu imekuwa na mwenendo mbaya, shida nini aeleze, wakati watu wameweka fedha, wamesajili wachezaji wengi wenye viwango vikubwa mno.
Yes. Gamondi ndio. Mbaya. Sahihi. Vikubwa. Sahihi. Galactic unaweza kusema.
Yes.
Yes.
Lakini baada ya mchezo huo kuisha, mwalimu alipokea mwaliko wa kikao na cha kushangaza ama cha kustusha, akatoa udhuru kwamba hatoweza kuhudhuria kwenye kikao kutokana na sababu ambazo yeye amewaambia mabosi wa klabu hiyo ya Young Africans.
Yes.
Lakini kikao kilifanyika.
Sahihi. Yep.
Rais wa Young Africans Engineer Said pamoja na viongozi wengine wao walidiscuss kwa upande wao, walimaliza kikao.
Ndio.
Mwalimu Gamondi akasema tutakutana Ijumaa ambayo ni leo.
Leo hii yes.
Yeye ndo atakwenda kuwasikiliza na kuzungumza moyoni.
Yep.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini vyombo vingi vimeripoti kwamba Mwalimu Gamondi aliyeko kikaangoni leo ndio Gamondi atakutana na viongozi.
Anakutana na viongozi. Yes.
Umeipata hiyo?
Ya, nimeipata.
Sawa, tunaiweka hiyo kando, tunatazama sasa hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Young Africans baada ya kupoteza michezo miwili. Mwalimu Gamondi anakwenda kuwekwa kikangoni kwa ajili ya kuzungumza juu ya mwenendo mbaya wa klabu hiyo. Ni sahihi kwenye haya matokeo?
Yes.
Ina maana Young Africans ndio sasa wanashtuka. Nini hasa ambacho unakiona Yusuf Katalambula, na hatima ya mwalimu Gamondi unaionaje wewe kwenye klabu ya Young Africans?
Yes, kwanza kabisa mimi nipo upande wa Miguel Gamondi.
Okay.
Yanga hawakuwa sahihi kufanya kikao kwa muda ule, kwa sababu tunaambiwa usifanye maamuzi ukiwa na furaha, lakini pia usifanye maamuzi ukiwa na hasira.
Yes. Na hasira, very sure.
Nafikiri jana viongozi walikuwa wamepanic. Hata Miguel Gamondi angehudhuria kile kikao, sidhani kama Pengine labda kungekuwa na usalama, kwa sababu watu wangekuwa wamepanic na pengine labda yangepatikana majibu ambayo labda yangeenda kuathiri klabu moja kwa moja.
Yes. Okay. Yes.
Ikitokea issue kama ile kwa siku ya jana, wangesubiri siku ipite then leo waje kukutana. Kwa hiyo Miguel Gamondi nafikiri hata jana yeye mwenyewe hakuwa sawa. Tumeona interview ambayo alifanya katika dimba la Azam Complex. Kuna baadhi ya maswali yaliulizwa akaa na akataa.
Yeah.
Anasema sitaki swali hili, sitaki swali hili, sitaki swali hili, waulizeni viongozi.
Waulizeni viongozi. Yes.
Sasa mbele ya waandishi wa habari tu amejibu vile, unaona kabisa hakuwa sawa. Alafu mchukue tena umpeleke katika kikao, nafikiri sidhani kama angepata majibu sahihi. Ila amemwacha, amepumzika, ameamka sasa hivi nafikiri akienda kwenye kikao atakuwa ana majibu yaliyokuwa sahihi.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi jana kikao hicho kilikuwa ni kikao cha kupanic. Lakini leo hii wakikutana tena nafikiri watakuwa na majibu sahihi. Tukija moja kwa moja kwenye kile ambacho Young Africans wanataka kukifanya kwa Miguel Gamondi, kwamba kuangalia nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema Young Africans wanaweza kawa wapo sahihi, lakini pia wanaweza kawa wasiwe sahihi kwa sababu kuna makubaliano ambayo unaingia na kocha.
Yes.
Hayo sisi hatujui, watu wa nje.
Yeah.
Wao ndo wanajua. Mtu anaweza akatoka huko akasema mbona timu Ulaya zinafungwa. Leo hii tunazungumza Manchester City amefungwa mechi 3 mfululizo.
Yes.
Kapigwa na Bournemouth, kaenda kapigwa na Tottenham Hotspur, kaenda kapigwa na Sporting CP ya nchini Ureno. Mechi 3 mfululizo anafungwa. Real Madrid naye anafungwa, anapoteza. Mtu anaweza akatolea mfano huo.
Yeah.
Lakini tunarudi kwa Young Africans. Je, unajua ni nini ambacho wamekubaliana? Ujue tuna tamaduni zetu sisi wa Tanzania, hususan Young Africans na Simba Sports Club.
Yes. Ndio.
Kupoteza mechi 2 mfululizo, yani ni jambo ambalo hata wewe nikikuuliza mara ya mwisho kuziona timu hizi lini, utapata tabu kutafuta ilikuwa lini. Pengine labda wao wenyewe wamekaa katika vikao wakasema tunaijenga timu shindani. Ikitokea tumepoteza basi tusiwe na matokeo ambayo hayaridhishi. Lakini watu wengi sana ambao wengine pia wameandika katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba wanakaa kikao kwa sababu ya mechi mbili. Sio mechi mbili, msimu mzima Young Africans trend haipo vizuri.
Trend haikufanya vizuri, ila ukweli unakuwaga mchungu Katalambula.
Yes.
Sasa sisi tulizungumza hapa kwamba Young Africans ya msimu huu imekuwa inajitafuta, bado haijajipata ukilinganisha na Yanga ya misimu miwili nyuma.
Kabisa. Yes, sahihi. Inajitafuta. Sahihi kabisa.
Kuna vitu vimeshuka ukitazama pia wachezaji wenyewe, performance yao kwa ujumla.
Yep, vimeshuka. Sahihi. Yes, ilivyokuwa ya inashuka.
Yes, lakini pia ukitazama hata namna ambavyo wanapata mabao, kuna mabao mengi Young Africans yaliyofungwa unaona ni wachezaji binafsi, lakini sio kwamba timu sasa inatengeneza labda mashambulizi na kupata mabao.
Yes. Wachezaji binafsi, free kick, yes. Sahihi. Ya, kwa hiyo Young Africans anaweka kikao sio kwa ajili ya mechi mbili, bali trending nzima mechi 10 ambazo Young Africans wamezicheza.
Very sure. Wamecheza. Yes.
Na za ndani kabisa hiki ambacho mimi naamini kinaweza kikawa sababu kubwa ya Miguel Gamondi, Young Africans wanaweza wakampa hata mkono wa kwaheri.
Yeah.
Miguel Gamondi amekuwa na tabia ya kocha aliyekuwa kocha Manchester United ambaye ni Erik ten Hag. Erik ten Hag aligombana na Jadon Sancho kwa sababu ambazo hazina hata maana, akawa anamweka benchi, akaruhusu Jadon Sancho aondoke.
Yeah.
Aliyakuwa anajua kabisa katika timu yake ana uhaba mawinga ambao wana quality ya Jadon Sancho.
Ndio.
Erik ten Hag wakati yupo Ajax Amsterdam alikutana na David Neres, akamwambia kwamba sipendi style yako ya ufugaji nywele. Neres akamjibu akamwambia kwa sababu wewe una kipara una nywele ndio maana haujui umuhimu wa nywele. Akawa anamsubulisha. Kwa hiyo mabifu yake ya nje analeta uwanjani. Turudi kwa Young Africans. Timu kama ile na inakosa safu nzima ya ulinzi. Kweli Kibwana Shomari wa kukosa kucheza kwenye timu kama ile. Angalia magoli yaliyofungwa, udhaifu wa Dennis Nkane umesababisha Yacouba Songne, umeona jinsi gani alivyokuwa anafanya, anatumia kama uchochoro.
Yes. Anatumia kama uchochoro.
Kwa hiyo unaona kabisa pia kuna baadhi ya mambo Miguel Gamondi anayo dhidi ya wachezaji wake yanakuwa na changamoto.
Very sure. Ndio. Na ndugu yangu Kibwana Shomari yule ni mtu wa pwani.
Yes.
Sisi watu wa Morogoro ni watu wa pwani, umeelewa eh? Tuna maneno mengi sana.
Sahihi. Sahihi.
Ukipitia kwenye Instagram yake utakutana na maandiko mengi yenye maneno yale ya pwani, maneno yetu sisi watu wa pwani.
Kabisa.
Yaani amebeba ujumbe mzito sana juu ya kocha, lakini haina afya hili jambo kwa klabu ya Young Africans, na hii haiwezi pia ikawa labda sehemu ya kujifichia kwa Young Africans, labda kwa sababu Kibwana hajacheza.
Yes. Yeah. Sahihi. Kabisa. Kabisa.
Nadhani watakapokaa kwenye kikao watakuja na majibu mengi na mazuri, lakini taarifa pia ambazo sisi huwa tunazipataga zile za ndani, hakuko sawa, kuna kitu kinafukafuka pale, mchezaji wenyewe na yeye kuna changamoto.
Sahihi. Yes. Yes.
Kibwana Shomari huenda dirisha dogo ama kubwa tusimuone tena Young Africans.
Yes. Na nimeona KMC wanamuhitaji.
La, so KMC tu, Azam FC na wao wanataka huduma yake, na uzuri wa timu ambazo zinamhitaji zote ziko Vizuri akienda Azam, sidhani Azam kama wana maisha tofauti sana na Young Africans.
Wanamuhitaji. Yes. Yeah. Azam wapo vizuri kaka, wapo vizuri.
Kuanzia umeelewa vizuri eh? Kuanzia uwanjani, lakini pia hata ukubwa wa timu, fedha na vitu kama hivyo, kuna vitu tu vidogo vidogo, lakini maisha yataendelea kuwa mazuri.
Sahihi.
Tumalizie hapo, alafu tutazame pia tatizo lingine la Young Africans kule Chamazi ambalo linazungumzwa pia sana.
Yes. Nafikiri sasa tuangalie pengine athari zipi zitatokea kama Young Africans wataachana na Miguel Gamondi. Athari ya kwanza, mabadiliko ya mbinu na mikakati ya timu, kwa sababu Young Africans wana mikakati ambayo wamewekeana wao na Miguel Gamondi, wana malengo ambayo wao wamejiwekea, lakini pia Miguel Gamondi naye ana mbinu ambazo anazitumia.
Okay. Yes.
Kama Young Africans wataachana, inaweza ikaenda kuathiri mbinu pamoja na mikakati ya timu. Huyo kocha ambaye anakuja pengine anaweza akaja naye akahitaji muda. Kwa hiyo ukihitaji muda, ligi haikusubirii. Kwa hiyo kunaweza ukawa na athari hiyo, lakini pia anaweza akaja kocha mwingine akahitaji muda, akaja akakliki moja kwa moja. Tumeona hata Fadlu, watu tulikuwa tunasema Simba anajenga timu, anajenga timu, mwisho wa siku huyo hapa kwenye game 10 anaongoza.
Yeah.
Kwa hiyo kunaongoza, inaweza ikawa ni athari chanya, lakini pia inaweza ikawa ni athari hasi kama watamleta kocha mwingine afu ataondoka Miguel Gamondi katika eneo hilo. Lakini eneo jingine, athari ya morali kwa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wanaamini kwamba uwepo wa Miguel Gamondi inakuwa ni sababu kubwa ya wao kuweza kupata namba. Anakuja kocha mwingine.
Ndio.
Je, unafikiri kocha huyo atakuwa nao? Kwa hiyo atakuwa na huyo mchezaji? Leo hii tunaona kiwango cha Stephane Aziz Ki.
Yes.
Kwangu mimi hapa Stephane Aziz Ki hastahili kucheza dakika 90. Yaani dakika zake hata 50 hata 40 kutokana na level aliyokuwepo.
Na ndio maana amalizi siku hizi Katala. Hata mwalimu na yeye.
Lakini kuna mechi naye inabidi akae benchi, ajue kwamba pia kuna kitu anabidi akiongeze. Kwa hiyo wachezaji kama hao ambao wanajua kabisa mimi nacheza hapa kwa sababu mwalimu anaamini ubora wangu mimi. Kwa hiyo kuondoka kwa huyo mwalimu kuja mwalimu mwingine itashusha morali kwa wachezaji, kwa sababu watajua huyu kocha ambaye anakuja, je, tutaendana mimi, itakuwaje na kadhalika.
Ndio.
Lakini kitu kingine pia inasababisha pia kubadilika kwa mwelekeo wa timu. Mwelekeo wa timu pia unaweza ukabadilika kwa sababu kocha mwingine ambaye anakuja atakwambia mpaka niingize mbinu zangu na kadhalika. Kama mtaendelea kutoa sare, basi mwenendo wa timu utaenda ovyo. Tumeona Simba walimtoa Robertinho akaondoka, mwisho wa siku akaja wakamleta nani? Abdullah Benchikha, naye ukaona mwendelezo wa timu haujawa vizuri, akaja akamalizia Mgunda na kadhalika.
Ni mambo hayo mazito kweli kweli kwenye klabu ya Young Africans ambayo yanaendelea kwa siku za hivi karibuni kupoteza michezo miwili mtawalia, pointi 6 ambazo wamedondosha kwa wapinzani wao. Ikumbuke Azam FC walikuwa wa kwanza kuwachungulia Young Africans bao 1-0, ilitosha wanajangwani hao kudondosha alama 3 mbele yao, lakini wakarejea tena kwa nyuki wa Tabora. Timu ya Tabora United wao walisema tunawaweza Young Africans, tunajua namna ya kuwafunga. Waliwafumua kweli kweli kama siki sawa sawa, mabao 3-1. Kipigo cha mama mkanye mwanao ndicho ambacho kimesababisha timu hiyo waombe kikao cha dharura kama si ghafla mno na kocha wao Miguel Gamondi. Lakini kocha alichomoa jana mapema tu baada ya mchezo huo kutamatika, alisema naombeni nipate muda wa mapumziko, kesho tutazungumza vizuri kweli kweli. Je, hatima ya kocha huyo ndani ya klabu ya Yanga unatamani iwe vipi, na vipi Young Africans kama wanafanya maamuzi magumu ya kumtimua, maamuzi yatakuwa sahihi na nini hasa ambacho kitatokea kwa Young Africans? Unaweza pia uka drop comment yako, lakini kama bado hujasubscribe nifanye hivyo ili uendelee kupata taarifa, maana siku hizi mambo yamekuwa ya moto kweli kweli, si Young Africans tu, habari taarifa nyingi zipo na zinakuja za moto kweli kweli. Katalambula Yusufu ametoa mtazamo wake yeye namna gani ambavyo anaiona Young Africans na hiki ambacho kinaendelea. Watulize mushkeli, wapunguze pressure ili mambo yawaweke vizuri. Kuna mashindano pia kimataifa, Katalambula Yusufu.
Sahihi ya. Na baki kama wiki tatu tu hivi waende katika michuano ya kimataifa, na kama
Wiki tatu, wiki mbili Katalambula. Tarehe 26 Yanga anacheza.
wiki mbili hizi international break ya ni wiki mbili, alafu unaenda kukutana na Al Hilal ambao wana quality kubwa sana.
Yes.
Al Hilal ambao wanaenda kukutana nao sio ile ambayo watu wanaijua.
Yes.
Watu wanaijua Al Hilal ambao hajacheza msimu sasa hivi, yupo katika ligi na anaongoza ligi huko.
Ligi.
Kwa hiyo lazima Young Africans waangalie.
Yes.
Yaani hizi wiki za, na kitu ambacho wanatakiwa wakishukuru zaidi Young Africans ni kuja kwa hii international break, kwa sababu watakuwa na siku kadhaa ya kujipanga kuna nini, lakini wasipoangalia wanaweza kujikuta wanapoteza hata mwelekeo katika michuano ya CAF Champions League.
Yes. Na muda wa kujipanga. Yeah. Ndio, yako mengi yanakuja, lakini nikwambie tu vipindi vinavyofuata utakwenda pia kusikia hatima ya Pacome Zouzoua ndani ya Data Sports imekaaje. Wenyewe Simba Sports Club na wao wamethibitisha kumhitaji ama kutomhitaji. Utakwenda pia kumsikia Ahmed Ally akizungumza kwa undani kweli kweli juu ya Pacome Peodoh Zouzoua. Je, Simba mipango yao iko vipi? Endelea kuwa nasi, lakini taarifa pia Young Africans kubadilisha uwanja wa Chamazi utakwenda kuisikia hivi punde kutoka hapa hapa Data Sports. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, cha kufanya ni kusubscribe alafu kubonyeza alama ya kengele ili uturn notification on kwa ajili ya taarifa zote ambazo zinatolewa hapa uzipate kwa undani zaidi. Mimi naitwa Nicholas John. Nguvu kubwa tunapewa na Tan Nice, ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza pool nzuri na za kisasa. Zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti. Fanya maamuzi ya kufika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata kilichokuwa bora zaidi. Na haya ni mapool table ya kisasa. Wateja wako wataenjoy na wewe utatengeneza okoto la kutosha. Mimi naitwa Nicholas John. Odo Nuru amesimama nyuma ya kamera. Itoshe kusema Wailan Lika Masala.